Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Taratibu wa pacha na Inonga pale, utulivu ulikuwaje, namna ambavyo amezungumza kwa maana ya takwimu, lakini kwa tathmini yako?
Kama ilikuwa inatakiwa labda yuko kwenye trial, basi tena ni viongozi wanakaa juu wanasema tumpe mkataba.
Wanatia tiki pale.
Kama ndio ingekuwa ni hajasajiliwa afu yuko kwenye majaribio, viongozi waweza wakisema tumpe mkataba, tumeridhika kwa kile ambacho alikionyesha uwanjani katika mechi dhidi ya Power Dynamo.
Majaribio.
Yaani kama walisema bwana tunahitaji mechi moja tu, hatuhitaji yani sijui kuangalia mechi labda 20 ngapi, moja tu ili tujiridhishe, basi mechi moja inatosha kwa Malone. Amecheza vizuri sana actually. Amecheza utasema labda alikuwa Simba muda mrefu. Amecheza labda utasema ameshawahi kucheza na Inonga kwa muda mrefu. Ile partnership unaiona. Ni kama alivyosema hapa Anwar, bado kuna msimu mzima yani wa kufanya tathmini, lakini msimu mzima kitu kingine, ila huwezi kuwa, ndio maana huwa zinachambuliwa mechi tu pale, yani jinsi watu walivyocheza. Kwa katika mechi tu ya jana inakuwa ngumu sana kutafuta sehemu ambayo pengine kuna doa kwa Che Malone. Yani kwa jinsi alivyocheza, yani kama unatoa zile rating, of course ni ngumu sana kutoa 10 chini ya 10, lakini sitoona ajabu labda kama mtu anatoa zile rating afa akikwambia 9 10 iko chini, kwamba ni moja tu ndo ambayo labda inaweza ikawa imepelea kwa jinsi alivyocheza. Amefanya majukumu yake yote kwanza kama beki, lakini pia ameongezea yale majukumu ambayo timu kama ikiwa ina umiliki wa mpira anatakiwa awe maeneo gani na yeye afanye kitu gani, kwamba fanya vitu vyetu rahisi kwa ajili ya viungo, wewe kazi yako inaishia sehemu fulani. Kwa maana yake hata uwezo wa kusoma mchezo na kufanya yale mambo ya kiufundi ambayo yanatakiwa ili kurahisisha mchezo alikuwa anafanya vizuri sana. Kwa jana yani unampa tiki yani nzuri tu kwamba bwana umepasi hapa kwa flying colors, yani unapasi ule mtihani kama kwa wanafunzi wajua wanaelewa, ukiwaambia banda, umepiga banda lile yani ile A plus unalo hilo hapo lipo.
Ndio.
Kwa hiyo kinachobaki hapo watu watakuona sasa umetupa ladha kwamba hivi ndivyo ambavyo tunategemea. Kwa maana hiyo kuna yale sasa matarajio, kwa sababu ukizunguka sasa hivi kwa wana Simba, nimemwona ndugu yangu Kim Kiana akwambia sasa hivi atabadilisha jina lake hata Instagram atajiita ni Malone Kiando sijui kitu kama hicho. Maanake umeona hiyo kwamba kuna ile tayari matarajio sasa kwamba ndugu umeshatuonesha hivi ndio exactly, kwa ni mashabiki yani kuna standard ameiweka ya uchezaji kwa mashabiki wanatarajia sasa kwenye ngao ya jamii, kwenye ligi, sijui kwenye Champions League, wanatarajia waanze kuona performance ile ile na zaidi, sio tena chini ya pale.
Kuna effect ameiacha. Sawa.
Kwa hiyo hata yeye atakuwa anajua yeye leo, unajua mchezaji ukiwa uwanjani unajua kabisa leo sikuwa sawa, leo nimeubonda leo.
Ndio.
Yani anaiwahi simu yake mapema kuangalia sasa comments.
Comments.
Watu wanahisi wachezaji hawaangalii, wanaenda kabisa yani wanaangalia, ngoja kwa nikaangalia leo nimeambiwaje, nimeubonda kweli kweli, sababu yeye mwenyewe anajua amecheza vizuri.
Au vipi?
Kwa nafikiri hayo ya mbele hayo yana siku yake, kwa sababu ngao ya jamii inakuja hapo, yana siku yake.
Ndio.
Lakini kwa jana Che Malone amecheza vizuri sana.
Tunasubiri kumwona sasa kwenye mashindano.
Yeah.
Hatim Abdul na kukabidhi Fabrice Fabulous Luamba Ngoma. Nipe tathmini yake.
Ya, nafikiri wasifu wake unaonyesha kwamba kiasili yule ni kiungo mchezeshaji kwenye dimba la chini, kwa maana wanaita deep lying playmaker namba 6, lakini ana package kubwa. Yaani licha ya kwamba wasifu wake unambainisha hivyo, lakini ana package kubwa kwa sababu anaweza pia kucheza kama namba 8, anaweza akacheza pia kama namba 10, na ni kwa sababu pia ana range nzuri ya kupiga pasi, mguu wa kushoto, mguu wa kulia, pasi za karibu, pasi za mbali, pasi za mita 30, 35, 40 anapiga, alafu unaona kama vile hata haitumiki nguvu nyingi kwa sababu ana vision nzuri, anaweza tu kuanua mpira kulia kushoto, winga za kulia kushoto, tumwe tayari kureceive muda wowote, anaweza akawa anajaribu kukuangalia akupe mpira. Lakini pia yupo competitive kwenye kuzuia, kwa sababu pia ukiangalia hata umbile lake tu, ana mwili ambao ni mzuri, yani Mchezaji yoyote kiukweli, hasa kwenye eneo la midfield ambapo kuna ile mipira mingi sana ya mwanzo ambayo inakuwa inapigwa sana sana na magolikipa, unatamani kuwa na height kama ile, height kama mtu pia kama Kanouté, una enjoy hasa hasa unapokuwa pia unaweza kuwa na dominance kwenye eneo la juu, basi ni vitu ambavyo mchezaji anatamani kuwa navyo. Kwa hiyo anaweza kuilinda kikamilifu back four, na unaona kama vile hatumii nguvu nyingi, anaweza kuchezesha timu kutokea chini, anaweza kwenda pia kukupa kitu mbele, kwa sababu kama ambavyo nimebainisha anaweza kucheza kama namba 10, na kwa ufanisi ule wa kupiga pasi, maanake ukienda ukimchezesha hata kwenye eneo lile mfano, basi bado anakupa kitu. Lakini vile vile kama ambavyo tumesema ni mzuri hewani, hata goli lenyewe kafunga kwa kichwa pia. Lakini pia ni mchezaji ambaye unatamani muda wote kumpa mpira, kwa sababu haijalishi yuko katika situation gani, always yuko open ku receive. Nafikiri nilizungumza hapa pengine kuhusu Sadio Kanouté labda na Mzamiru kutokuwa comfortable sana kuutaka mpira hata kwenye maeneo ambayo yana pressure. Lakini nafikiri ikija kwenye kesi ya mtu kama Ngoma, unaona kama vile always yuko available, nipe. Alafu sasa mchezaji kama yule ana ile anaweza, unaweza ukampa akawa tayari ana maono ya kugeuka, sio tu kwamba unanipa alafu nikupe tena, unanipa naweza nikageuka, kama unaweza ukafungua nitacheza nawe tena, lakini mimi wakati tena nimefungua tena sehemu nyingine unaweza ukaniona tena. Kwa hiyo mabeki wanatamani sana kuwa na mtu kama huyo mbele yao ambaye muda wote anaweza ka receive, na ni mtu ambaye hata kama anakuwa anapigwa pressure basi wanaamini huyu mtu anaweza akatoka kwenye huu mtego, sio mtu ambaye anaweza akaturudisha tena na sisi pressure. Kwamba tunaweza tukampa na anaweza effortless akapindua pressure akaondoka na mpira akafungua. Kwa hiyo nafikiri amefanya kitu ambacho kimeleta utofauti.
Sawa. Amefanya kitu ambacho kimeleta utofauti. Nasri Alfan, Leandre Willy Essomba, Onana, Somba Somba. Kazi kwako.
Nafikiri ametuonyesha nini ambacho anaweza akakifanya pembezoni mwa uwanja. Kuna vitu tofauti tofauti ambavyo anaweza akaifanya. Moja ni kucheza akiwa ana combine na wenzake, si aina ya winga ambaye muda wote labda atakimbia pembezoni mwa uwanja. Hata ukiangalia goli ambalo amelifunga, kuna mpira ambao alipokea katikati kabisa ya uwanja, alireceive kutoka kwa fullback wake, nafikiri akampa pasi Saido, alafu akafungua tena.
Saido,
Kwa hiyo mbali na hiyo kucombine na wenzake, lakini ni aina ya mchezaji pia ambaye anaweza kumove uwanjani bila mpira. Kwa hiyo akafungua, Saido akampa tena pasi. Unaonekana ana uwezo pia wa kudribble vizuri, ana kasi na umbile lake ukimuona tu hivi ana umbile la kiwanamichezo, ana nguvu na jinsi ambavyo hata anaupiga ule mpira, ana technique nzuri ya kuupiga mpira. Sio tu kwamba atajaribu kuupiga kwa power kwa ajili ana nguvu, lakini ana hiyo technique nzuri ya kuchagua labda huu mpira ni upeleke kwenye eneo gani. Na ndio maana hata ukiangalia goli ambalo amefunga, ni kweli ule mpira aliupiga kwa power, lakini aliangalia engo ya wapi ule mpira upeleke. Na ndio maana hata goalkeeper wa Power Dynamos alijifungua, ali stretch kweli kweli, lakini kufikia ule mpira ulikuwa ni kazi ngumu sana kwa ajili Onana kule ambapo mpira aliupeleka ulikuwa ni mbali sana. Na hata kuna muda nafikiri alijaribu kucurve hivi mpira, unaona jinsi ambavyo anaushambulia ule mpira, kuna technique nzuri ambayo anayo. Mbali na hapo ni mchezaji ambaye anaweza kucheza winga zote mbili, kushoto na kulia, kote yupo comfortable. Na kwa aina ya wachezaji ambao anacheza nao Simba, hiyo ni silaha nyingine ambayo itamsaidia sana. Jana alikuwa anacheza na Chama pamoja na Saido. Wale ni wachezaji ambao wanapenda kucheza maeneo tofauti tofauti, kwa hiyo hata na yeye pia inamrahisishia kwa ajili anaweza kucheza engo tofauti tofauti za uwanja. Kwa hiyo kilichobaki kwake nafikiri ni kuendelea kuwa mfanisi zaidi kwa hichi ambacho alichotuonyesha jana.
Kuendelea kuwa fanisi zaidi. Sawa, mchezaji mmoja baada ya mwingine, tunakwenda taratibu alafu tutakuja kupiga tathmini ya jumla jumla ile. Naifahamu. Tukirejea hapa tutamtazama Luis Jose Miquissone Konde Boy, au sio?